Salam alaikum wabarakatu. Kwa majina naitwa Mustad Haya kutoka eneo la Ziwa. Ama kwa kweli, pwani umetuathiri sana kilugha ya Kiswahili, ikabidi tuanze kufikiria tukitumia lugha hiyo hiyo. Ndio maana nikaamua niguzie kipengee kimoja cha maisha inayotuathiri kila siku, na hiyo swala nyote mnaijua sana, ni swala kubwa sana ambayo imegusia maisha ya akina dada zetu mara mingi, na hata wanaume pia wakahusishwa kwa mara moja au nyingine kwa njia ya kuuza ama kununua bidhaa za hizo maneno, na maneno yenyewe ni urembo. Bila kupoteza wakati, merikebu ndio hiyo umeng'oa nanga. Karibuni, nitaanza. Odi odi nabisha, mimi nimefika, tafadhali nielezeni majadi, uswala ya urembo katoka wapi? Ukiona madoadoa usidhani chui. Zamani za kale walipaka matope, baadaye wakawa wanatumia mafuta, hatimaye mafuta mengine yakatoka Uchina. Ukiona madoadoa usidhani chui. Kila mutu anaimba rangi ya thao, warembo wote wakaamini urembo ni weupe, lakini mimi nawakanya urembo ni tabia. Ukiona madoadoa usidhani chui. Vijana na wakanya urembo mnaona sie. Vijana na wakanya urembo mnaona sie. Tafadhali kaa na mwenzako umjue, kama si hivyo utakuja kujuta. Ukiona madoadoa usidhani chui. Akina mama, hata nyinyi munatupotosha. Waambie madada zetu weusi pia ni urembo. Muache kuyatumia haya mafuta. Ukiona madoadoa usidhani chui. Kwaheri, kwaheri, mimi ninaenda kwangu. Mukitaka urembo halisi munitafute. Ukitegemea mafuta lazima utafeli. Ukiona madoadoa usidhani chui. Asanteni sana wasikilizaji wenzangu, hiyo ndio leo imekuwa maudhui na ujumbe yangu mzito. Sasa kama msikilizaji wenzangu, itabidi utafakari, uyatunze hii shairi langu na uchanganue kwa ukina sana ujumbe ambayo uko ndani. Ama kwa kweli swala ya urembo bado ni swala kubwa sana na ni nzito, Na siwezi kuitafuna yote mara hii niweze. Labda siku ingine nikipata fursa tutakutana tena. Kwaherini.